Sasa hivi ni majigambo tu ndio ambayo yanaendelea na vijembe ambavyo vinatoka upande wa Yanga kwenda upande wa Simba mara baada ya uwekezaji mkubwa ambao Azam wameufanya wenye thamani ya bilioni 34.8. Sasa Yanga wanasema bwana, kwa uwekezaji huo thamani ya klabu imepanda zaidi na wameizidi mbali sana klabu ya soka ya Simba ambayo mwekezaji wao au tuseme Mo Dewji ambaye amekuwa akisapoti mambo yaweze kwenda, aliahidi kwamba ataweka bilioni 20. Kwa hiyo unaweza kuona ni karibia mara mbili yake au robo tatu ya ile pesa ambayo Mohamed Dewji aliahidi kuweza kuiwekeza ndani ya klabu ya soka ya Simba. Anasema ni namnukuu hapa, anasema ni heshima kubwa waliotujengea hivi sasa Afrika na duniani kote. Hii imeonyesha ukubwa na thamani ya Yanga. Ni heshima kubwa waliotujengea hivi sasa Afrika na duniani kote. Hii imeonyesha ukubwa na thamani ya Yanga. Ndo vijembe ambavyo ninavizungumzia hapa. Sasa undani zaidi nitakufahamisha kuhusiana na kile ambacho amenukuliwa nacho mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli kuhusiana na klabu yake ya Yanga. Kwa kusubscribe basi utakuwa unafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wewe ukifahamu na yeye aweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Na hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kuweza kuzipata zote tena kwa mwendelezo. Ukitoka taarifa hii, baada ya muda unafikiwa na taarifa nyingine. Sasa hivi ni mwendo wa vijembe, kupigana vijembe, kuweza kuzungumza matambo na nini, ni vitu vya kawaida hasa kwa mapacha hawa wa Kariakoo. Na Yanga ni kama vile imeendeleza sasa wimbi la vijembe kwenda upande wa pili, kwa maana ya Simba, ni baada ya kutamka kuwa thamani ya klabu hiyo ni kuanzia shilingi bilioni 34.8 kwa mwekezaji atakayekuja kuweza kuwekeza Jangwani, au kwa yule ambaye ana mpango wa kuweza kuwekeza ndani ya chama hilo. Na kauli hiyo huenda ikawa kama kijembe kwa Simba chini ya mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo, ambaye alitangaza kuwekeza klabuni hapo shilingi bilioni 20 kama ambavyo nimekufahamisha pale kwenye utangulizi, bilioni 20 ambazo zilizungumzwa na nafikiri bado pia hazijawekwa au bado hajaziweka hapo. Inawezekana bado kuna mambo ambayo wanashughulikia au kuweza kuweka sawa ili pesa itakapowekwa basi iweze kuweza kufanya kazi ambayo inatakiwa kuweza kufanyika. Yanga wameipata jeuri baada ya lile dili ambalo waliingia dhidi yao na Azam Media la shilingi bilioni 34.8 na kuonyesha maudhui ya klabu hiyo, kwa maana mkataba ambao wameingia ni kwa ajili ya kuweza kuonyesha maudhui ya klabu hiyo, ikiwemo mazoezi, mechi za kirafiki na mahojiano maalum ya wachezaji pamoja na viongozi, ambapo hayo yote yatakuwa yanafanyika chini ya Azam Media Group kwa sasa hivi. Kwa hiyo wamenunua haki yote kuhusiana na Yanga kwenye masuala ya matangazo na kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika. Na mkuu wa kitengo cha habari, kwa maana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Hassani Bumbuli, anasema kuwa mwekezaji atakayekuja kuwekeza klabuni hapo ni lazima afahamu ukubwa na thamani ya club kabla ya kuja kuwekeza, na inabidi aweze kuweza kufahamu hayo yote. Na Bumbuli anasema kuwa kikubwa wanataka kuwa mfano wa klabu za Afrika katika uwekezaji wao baada ya kuweza kuweka historia chini ya mkataba huo mnono wa bilioni 34 ambazo ni kwa mkataba wa miaka 10, ambapo Yanga watakuwa wakiendeshwa au watakuwa chini ya Azam. Na ameongeza kuwa mara baada ya kukamilika kwa mfumo wa mabadiliko wa klabu hiyo, wakaguzi wa mahesabu watafanya mahesabu ya mali za klabu na baada ya hapo itatajwa thamani ya klabu ya Yanga ambayo wanaamini itazidi hiyo shilingi bilioni 34 ambazo wamezipata kutoka kwa Azam Media. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassani Bumbuli amenukuliwa anasema hivi: kiukweli Azam Wameonyesha thamani na ukubwa wa Yanga baada ya kuingia mkataba mnono wa kuonyesha maudhui ya timu yetu ikiwemo mechi za kirafiki na mashindano, pia mazoezi na mahojiano maalum na wachezaji pamoja na kocha. Ni heshima kubwa waliotujengea hivi sasa Afrika na dunia kote. Hii imeonyesha ukubwa na thamani ya Yanga, ambayo hiyo ni salamu kwa mwekezaji atakayekuja kuwekeza kwenye klabu yetu. Lazima kiwango cha pesa kiongezeke kuzidi hiki ambacho tumekipata kutoka Azam Media. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hassani Bumbuli, na akamalizia kwa kusema kwamba Yanga ni lazima tuwe tofauti na klabu nyingine, na kutaka kuleta utofauti ni lazima thamani yetu iwe kubwa katika uwekezaji katika kuelekea mfumo wa mabadiliko. Mwisho kumnukuu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli. Kwa hiyo utaona kwamba yani kabla mfumo haujaanza rasmi, ila tayari unaona kuna milango imeshaanza kuweza kufunguka au kuna mambo ambayo yanaonekana ni ya utangulizi ameshaanza kuweza kufanyika, kuashiria kwamba safari ya mabadiliko sasa imeanza rasmi ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa maana hiyo atakayekuja kuinvest, kwa maana kuwekeza, lazima amwagike pesa zaidi ya zile ambazo Azam wamezitoa, au itakuwa vipi vipi. Ila nafikiri kuna ule utaratibu wa kwamba kuna zile asilimia, na amesema kutakuwa na watu zaidi ya wanne au watu zaidi ya watatu, kitu kama hicho, ili kuweza kuona jinsi ambavyo itakuwa, namna ambavyo mambo yatakwenda. Ni mwendo wa kufanya vizuri tu msimu ujao, na namna ambavyo ilivyo, hali ilivyo inaonyesha kwamba mambo yatakuwa ni mazuri zaidi kwa msimu mpya mara baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Big up kwa Samuel Matias kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu pia big up kwa Salvatori Mtunga, big up, nimeona maoni yako. Alafu pia big up kwa Jolite Boy. Jolite Boy, big up sana kwako, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mohamed Gulamali, pia big up sana kwako. Alafu pia big up kwa Robert Eli. Robert Eli, nimeona maoni yako au kile ambacho umeweza kuweza kukiandika pamoja na Zaruna Mwanajimba. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mtazamo wako ni muhimu sana, na mimi nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe. Hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV.